Kaimu mkuu wa polisi nchini Kenya IGP Douglas Kanja amesema mambo yanayoendelea nchini Kenya sio mambo sawa na hayakubaliki, huku akionya vijana wa nchi hiyo ambao wanapanga kufanya maandamano leo Julai 23, 2024 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta kuachana kabisa na mpango huo mara moja. Kanja amesema Kenya ni moja na hakuna Kenya nyingine, hivyo kila Mkenya anapaswa kuilinda Kenya na kuiepusha na machafuko. Itakumbukwa Kanja amechukua nafasi baada ya Rais Ruto kuridhia ombi la mkuu wa jeshi la polisi Kenya IGP Japhet Koome kujiuzulu baada ya maandamano ya kupinga muswada wa sheria ya fedha mwaka 2024 yaliyopelekea vifo vya watu kadhaa nchini humo, ambapo Ruto amemteua naibu wa IGP Douglas Kanja kukaimu nafasi ya ukuu wa polisi iliyoachwa wazi na Koome. Mimi ni Bakari Chiyumba.
Thank you. Nikiongezea tu kidogo ni kwamba ile mambo ambayo inaendelea kwa nchi yetu saa hizi si mambo sawasawa na hatutaikubalia. Kuenda kuingia kwa kiwanja ya ndege huko na hujapata ruhusa ya kuingia huko haitakubalika. Nataka kukumbusha Wakenya wote, hatuna nchi ingine inaitwa Kenya, ni hii peke yake tuko naye, na sisi wote tuko na jukumu ya kuona ya kwamba nchi yetu iko sawasawa na iko na amani ya kutosha. Kwa hivyo mimi nawaomba na wauliza ya kwamba tujukumike sisi wote, tukijua ya kwamba hatuna mahali ingine, ni hii tu, hii ndio nchi yetu, hii Kenya. Hatuna Kenya ingine iko mahali ingine. Kwa hivyo sisi wote tuichunge na tuilinde kama vile wimbo yetu ya taifa yetu inasema, na tukifanya namna hiyo, kila mmoja yetu atakuwa ako sawasawa. Asanteni sana. Thank you.
But maybe you can, what's the current state of the country and what are the challenges you're facing so far?
What we are saying is that our country, our security, we are okay. But what we are referring to is that when we have unauthorized demonstrations, people, a group of people planning to go and disrupt activities in protected areas, that cannot be allowed. Thank you. So far, no challenges, but again, as I have said in my press briefing, we appeal to all Kenyans with any kind of information that can be able to assist us, because we must separate criminals completely. We must separate criminals, and criminals must be dealt with as guided by the law. Asanteni sana.